Whoever conquers the street can conquer the state. Yaani mtu yoyote anayeweza kuongoza mtaa ana uwezo wa kuongoza taifa. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa vizuri? Sasa kwa safu hii iliyopo ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ni kwamba mwaka 2024 tunakwenda kuongoza mitaa yote, na maana yake ni kwamba mwaka 2025 tunaenda kuendelea kushika dola. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM, mama yetu Samia Suluhu Hassan anaenda kuwa tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kufanya mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya. Naomba niwaambie, mnaposikia miradi ya kimkakati inayoendelezwa na Mama Samia sio kidogo. Ukiona lile bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere jinsi lilivyoachwa na Magufuli na zile vitu vilikuwa vinatengenezwa navyo, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kulijenga lile bwawa, na niwaambie kuna vitu vimeongezeka katika lile bwawa, linazidi kuwa bora zaidi. Nani kama Samia? Lazima tuambizane ukweli. Ile reli ya umeme standard gauge inayotoka Dar es Salaam inakuja mpaka Mwanza. Yaani utakuwa unaondoka Mwanza unaliona jua, unafika Dar es Salaam unaliona jua. Hiyo sio mchezo. Wakandarasi wako barabarani wanaendelea kufanya kazi. Simpigie makofi Mama Samia. Hamo Masaya. Hamo Masaya. Ukienda kuangalia daraja la Mwalimu Nyerere linavyowekwa pale Busisi, sio mchezo. Sio mchezo, ni madaraja machache sana yanafanyika, kazi inaendelea. Kwa hiyo Mama Samia aliposema kazi inaendelea, ujue kazi inaendelea kweli. Mimi naomba niseme kila mtu katika nafasi yake tuna wajibu wa kumsemea Mama Samia kwa yale mambo anayoyafanya. Mambo mengine yanayofanyika ni mengi, mwenyekiti ameelezea hapa. Stendi yetu ile ya Nyamhongolo ishafunguliwa. Hapa tunaambiwa mwezi wa 12 mkeka wa lami unatandikwa kutoka Igoma kuelekea mpaka Buhongwa, alafu inapiga tena kwenda wapi? Kwenda Fumagira. Hiyo itakuwa mchezo. Saa nyingine tunajiuliza, hivi Mama Samia analala saa ngapi? Anapumzika saa ngapi? Mama yuko kazini anafanya kazi. Kwa hiyo